Tuko hivyo. Ni wale watu ambao tulikuwa abused, lakini tulikuwa tunavumilia, lakini ikifika kipindi tumesema this is enough. Kama mnanisikiliza, mnaelewa nachokizungumza. Enough is enough. Kwa hiyo haya mambo naomba mkae mtafakari. Hatuwezi tena kutawaliwa na kikundi ambacho kimetuumiza kwa this extent. Kwa hiyo hakuna mazungumzo mpaka hicho kikundi kiondoke kwanza. Hiyo mimi naweza nikawaambia 100%. Kama ambavyo mlikuwa mnaniona naandika afu mnashangaa, nilikuwa nawaambia hasira zimejaa vifuani mwa Watanganyika, hawakuniamini. Tulishawahi kujadili sana kwenye space na ilikuwa nadhani wakati ule watu wana euphoria za nani za Samia Suluhu kwamba CCM hawawezi kuondoka madarakani, walishaapa sisi hatuondoki kwa makaratasi. Na hiyo walituambia kwenye bunge la katiba. Sasa tena aliambiwa Jussa kwamba CCM sisi hamtutoi kwa makaratasi, yani hamtuingizi wala hamtutoi kwa makaratasi. Hiyo kitu ilisemwa mpaka tukawa shocked kwamba kweli, yani mnakuja kusema hivi, what are you trying to say? Wakasema ndio hivyo. Baadaye nakumbuka walitoka pale, walikuwa wanagombana sana, na akasisitiza tena akasema, huyo mama wa Kizanzibari wa CCM akasema, sisi hamtatutoa kwa karatasi, mjipange. Kama mnataka kututoa mjipange, sisi hamtutoi. Yani hiyo karatasi kusema mnaenda kwenye uchaguzi hamtutoi. Yani alisisitiza, aliongea yuko kwenye Hansard, akasimama baadaye kwenye corridor. Mimi sijai kuona mtu kama huyu. I remember I was so shocked. Yani nasema mtu tuko hapa kuandika katiba ana brag kwamba mimi nakwambia CCM sisi hey, hey. Yani hakuna siku mtatutoa. Sasa eleweni, hiyo ni mentality ambayo ni ya Zanzibar, CCM Zanzibar. CCM Zanzibar, hiyo ni CCM ambayo amekulia nayo Samia Suluhu Hassan. Mi nataka kwanza mwelewe hiyo kitu, kwa sababu kuna kuwa na perception kwamba hili swala labda ni hivi na hivi. Yaani ni kwamba Zanzibar kule ni kugumu, historia yao ngumu, kwa sababu wametokana CCM Zanzibar ni Afro Shirazi Party, wale wameshika, hawakushika utawala kwa sanduku ya kura. Ili mimi nasubiri, lakini ngoja kwanza watu waongee kidogo, nitakuja kwake, nitakueleza vizuri. Sasa ina maana kwamba una deal na mtu ambaye amekulia kwenye mazingira yale na ameshakubali. Yani ndio maana nasema kule Zanzibar ni kugumu, kwa sababu hawawezi kuachia. Yani kama kuna mtu alikuwa na delusion yoyote kwamba kule itapita tu hivi, haitapita. Lakini mimi kwangu bado swali ni kwamba ina maana Wazanzibari wamekubali kwa mwaka huu, maana naona mpaka mtu anatangazwa wapo tu.
Kwanza kabisa ni kuwapongeza Watanzania ambao wametoka na ambao wanaendelea kutokeza kwenda kuandamana na kuonyesha hasira zao na kuonyesha hasa nini tunachokihitaji na kinatakiwa kifanyike. Na hili limetuonyesha kabisa kwamba karne ambazo mambo ambavyo yanavyobadilika na ambavyo hawa watu wanashindwa kuelewa kwamba hizi sio nyakati za vile ambavyo walishazoea, kwa sababu tulifanya maandamano katika taifa letu, mtakumbuka, kwa muda na mambo yamekuwa sivyo yalivyo. Na dada Maria, kama watu wote hapo wanavyosema, Mungu anatuonyesha ni kwa namna gani hili taifa letu tumekuwa na wanasiasa wanafiki na wanasiasa ambao wametufikisha hapa tulipo. Sasa ifike hatua sasa hivi, ile zamani tulikuwa tunasema tunawastiri, sasa hivi hicho kitu kiondoke. Hakuna kumstiri mtu, tumwambie kabisa kwamba ulitukosea na umeharibu taifa na wewe ndio umechangia tumefika hapa tulipo. Na ndugu zangu, na nafikiri kwa sababu utamuuliza kaka Hilmi maswali hayo, na mimi pia ndio nataka niwaongezee, kwa sababu kuna kitu kimoja tunashindwa sote kukielewa. Tumefika hapa kama taifa kwa sababu ya wanasiasa kuamini kabisa kwamba Hawawezi au hawawezi kufanya kitu kwa pamoja na tukatoa taifa letu, tukatoa jamii yetu hapa tulipo, tukaenda kwingine. Sasa mfano kama labda kipindi kile watu wanazungumzia kwamba Zanzibar ili watu walipo Maalim Seif alipogomea uchaguzi na sisi tukaendelea na chaguzi, kwa hiyo na sisi sema tunalipiziana. No, mimi jamani nasema tusifike hatua hiyo, kwa sababu at that time sisi huku Tanganyika tulikuwa bado hatujaamka, bado hatujawa na ile hari ya kupambania taifa letu. Sasa kwa kwenda mbele sasa hivi, dada Maria, naomba nisisitize na naomba tena mimi niongezee katika mambo ambayo tulioyasema, na naomba nisikitike masikitiko yangu kwa rais wetu wa TLS, mwanasheria Mwabukusi, kwa sababu hatuna muda wa sasa hivi dada Maria wa kusema tukae chini, kusema eti sijui tufanyike negotiation zifanyike nini. Hapana, ile tweet yako kaka Mwabukusi, it was wrong, na kwa time iliyofika sasa hivi hawa watu hawahitaji hizo negotiation, hawahitaji sijui mazungumzo na mtu yoyote, kwa sababu kama walikuwa na dhamira hiyo na kama walikuwa na moyo wa kutaka kusema tukae chini tuzungumze, tutafute suluhu ya taifa letu, they would have done so a long time ago. Lakini mpaka wamefika mpaka sasa hivi ni kwamba wanaona kabisa kwamba kama wanavyotuita wenyewe ni wapiga kelele, tuko nje ya nchi, sijui tuje na familia zetu tuandamane na familia zetu, matusi yote tumetuka nywi nywi nywi, yeah, ndio tumeambiwa nywi.
Nywi nywi nywi, tumeambiwa nywi nywi nywi.
Kwa hiyo lazima tuwaambie there is no negotiation. Ni mambo yale, dimandi zetu ni lazima zifatwe na zifatwe na zitimizwe. Watajitangaza watakavyojitangaza, watafanya watakavyofanya, kwa sababu sisi tunajua na dunia inajua kabisa there was no election kwa nchi yetu jana hakukuwa na uchaguzi, na ndio maana hata wao wenyewe wanaona aibu ile soni ile ya aibu ambayo ya binadamu ile unashikwa na mshipa ule wa aibu uliwatoka, lakini wenyewe wameshindwa hata kuposti hayo matokeo yao. Kwa hiyo tuone kabisa ndugu zangu kwamba way forward lazima yale yatimizwe, na lazima wale wanaofanya mauaji, walioharibu wawajibike, tuwawajibishe, wapelekwe mahakamani na sheria zifate mkondo wake. Na kitu kingine ndugu zangu, waandamanaji, tujaribu kutembelea maeneo haya, twende tukampelekee chakula Mheshimiwa Heche pale Mtumba Dodoma, akaangaliwe hali yake. Twende tukampelekee chakula Mheshimiwa Lissu ili kuwajulia hali zao na kujua wanaendeleaje, kwa sababu kwa mambo tulivyofika sasa hivi, dada Maria, na nyinyi mtaona wamewakamata wale viongozi kwa kudhani kwamba wale ndio wanaoandaa maandamano. No, maandamano yalikuwa yameandaliwa na Watanzania na ndio maana yamefanikiwa kwa sababu wanasiasa walikaa pembeni. Kwa hiyo waachieni wakina Heche. Na la mwisho, dada Maria, nataka nimalizie kwa kusema jamani, tuzungumze ukweli wa Tanzania. Na katika swala hili la ukweli, dada Maria, ni kuhusiana na chama cha, mimi nakitaja chama cha ACT Wazalendo. Naomba msije kwa haya mnayoyafanya sasa hivi, mnaanza kuposti, sijui mnasimama na wananchi. Please stop. Nyinyi ndio mliowawezesha hawa Chama cha Mapinduzi, nyinyi ndio mlioiwezesha hii serikali, mmeipa nguvu ya kufanya huo ushenzi wanaofanya. Sasa leo yaliyowapata mnayaona. Kiongozi wenu huko kapigwa chini, kaanguka, hata huo ubunge wenyewe wa uchaguzi wenyewe ambao hujafanyika, kapigwa chini, kachukua huyu mwingine. Kwa hiyo please, nyinyi acheni, endeleeni kulinda kura, endeleeni kupambania vile mlivyokuwa mkipambana, waacheni wananchi sasa hivi kwa hatua hii waliofika, ili waweze kukomboa taifa letu. Asante sana dada Maria. Kwa hiyo hayo ndio tunayotakiwa tuende nayo. Asante.
Shukran sana, nadhani umeeleweka. Na mimi kama ninavyosema, hakuna kitu ambacho nadhani kimewachanganya ni hii kufikiri kwamba kila kitu lazima ifanyike kupitia chama.
Na nadhani sasa hivi kilichotokea kwa Tanganyika, na tunasema Tanganyika kwa sababu Zanzibar iko kimya, Zanzibar haijashiriki kabisa kwenye haya ambayo yanaendelea. Watanganyika tulichokuja kuonyesha ni kwamba sisi hatuhitaji chama, sisi hatuhitaji chama. By the way, just watu wajue, yani kama kwa mfano kuna watu ambao walikuwa hawana taarifa, nasikia huko ndani wanajadili jadili, wanataka kujua sijui nani aliandaa nani. Hakuna mtu, yani ni kwamba wananchi wanasema twende hivi, wananchi eneo fulani wanasema twende hivi. Nobody coordinated, kwa sababu wananchi tumekubaliana this is what we want, tumekubaliana hii ndo direction tunaenda, that's all. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea ni ile tu kwamba tunavyoendelea na mijadala kama hii tunakubaliana, then watu wanaamua wenyewe kutake action. Sasa mnapojaribu nyie, every time mnakuja mnatafuta mchawi, wakati mchawi ni nyinyi mliowaunganisha. Nyie ndo mmewaunganisha Watanzania mpaka wanakuwa na hasira hivi. Nyie ndo mmefanya kwamba sasa hivi Watanganyika ni kitu kimoja. Nyie ndo mmefanya kwamba mtu ambaye anaposti picha pamoja na huyo mgombea wenu anapata cha moto, ni kwa sababu ya ukatili mliofanya. Watanzania hatuna roho hiyo. Watanzania hatuna, yani watu wanasema, lakini sisi ni binadamu, tuna kiwango cha uvumilivu. Sisi sio waoga, tulikuwa wavumilivu. Yani kila tukiona tunasema maskini. Unajua ni kama ukiangalia ni mtu ambaye sisi wanawake tuna hicho kitu. Ukiwa umeolewa labda na mwanaume ambaye labda ni mlevi, ni mzinzi, whatever, utasikia basi ngoja niende kwenye maombi jamani. Kama wewe Mkristo utamsikia mama anakuambia ngoja niende kwenye maombi jamani, Mungu amsaidie abadilike jamani. Mtu anavumilia, unaweza kukuta mlevi amempiga mpaka anamvunja mkono. Ukienda bwana, mwache mume wako jamani, jamani, unajua juzi hapa nimeona dalili kama nataka kubadilika. Sasa unamwambia kuna dalili gani kuvunja mkono? Lakini unajua hakunipiga usoni, alinipiga tu mwilini jamani. Ina maana hata alikuwa ananionea huruma asiniharibu uso. Unaona sasa mtu anavyo, ndio tuko hivyo. Ni wale watu ambao tulikuwa abused, lakini tulikuwa tunavumilia. Lakini ikifika kipindi tumesema this is enough. Kama mnanisikiliza, mnaelewa nachokizungumza. Enough is enough. Kwa hiyo haya mambo naomba mkae mtafakari. Hatuwezi tena kutawaliwa na kikundi ambacho kimetuumiza kwa this extent. Kwa hiyo hakuna mazungumzo mpaka hicho kikundi kiondoke kwanza. Hiyo mimi naweza nikawaambia 100%. Kama ambavyo mlikuwa mnaniona naandika afu mnashangaa, nilikuwa nawaambia hasira zimejaa vifuani mwa Watanganyika, hawakuniamini.